Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote kile. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Nabii wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watu wote watakaoshikamana na suna za huyu bwana mtume mpaka siku ya Kiyama. Namuomba Mwenyezi Mungu awape rehema na maisha mema na yenye raha makaburini Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki, wake kwa waume. Na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie nchi zote dunia nzima na pahala kila alipokuwa Muislamu amani irejee, na Mungu amteketeze Yahudi mwenye lengo la kutesa Waislamu na Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, naomba leo nizungumze hiki na ninakuombeni kwa kweli tukitafakari sote Waislamu. Mwenyezi Mungu aliposema Waislamu watoe zaka, ili neno la zaka si jambo la hiari, ni jambo la lazima kwa kila muumini. Na Mungu akisema na mtume sio hiari kufuata, ni amri. Na ndio maana sheria ya Mungu inapothibitika kwako, kama kweli umeiba, Mungu amesema mwizi afanywe hivi, ni lazima hukumu ile ipitike. Ikithibitika umezini, kwa sababu ni sheria ya Mungu, hata kama unampenda yule iliyemwangukia ile sheria, basi ni lazima ipitike sheria na hukumu za Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema watu watoe zaka, Mungu alikuwa anamaanisha fungu lile la zaka liwasaidie baadhi ya watu wanyonge, liende kwa watu maskini kabisa, liende kwa watu mafakiri kabisa, liende kwa mayatima, liende kwa wajane na watu wengine wenye haki ya kupewa amana hiyo. Na naomba leo niseme tu kweli, leo mnataka mnisikilize kwa umakini sana. Mimi maisha yangu yote ni utafiti. Nafanya utafiti mkubwa wa kisayansi kuhusu masala ya kidini. Mwenyezi Mungu anauliza, je, unamjua anayekadhibisha dini ya Mungu au dini ya Uislamu? Mungu mwenyewe akatoa majibu akasema ni yule anayemsukuma yatima, wala hajihimizi yeye kulisha maskini wala kuwahimiza wenzi wake kulisha maskini. Hii ni aya, sio mimi. Allah anasema hivyo. Mnamjua anayekadhibisha dini ya Mungu, anayeiuzi na kuivuruga na kuikadhibisha, kufanya kadhabu katika dini ya Allah. Ni kosa baya sana kutokulisha maskini. Ni kitendo, ni sehemu ya dini. Kumlisha maskini ni dini. Sasa kumekuwa na mahangaiko duniani. Sudani watu wanakufa, ni vita wenyewe kwa wenyewe. Somalia watu wanakufa, ni vita wenyewe kwa wenyewe, imekuwa na muda mrefu sana toka mimi bado mtoto. Kongo watu wanakufa, ni vita wenyewe kwa wenyewe, na mataifa mengine yamekwenda kuhami, lakini kumetokea mkorogano. Palestine sio vita wenyewe kwa wenyewe. Palestina ni watu wanakwenda kupigwa, kuuawa, watu wasiokuwa na jeshi, watu wasiokuwa na hatia, watu wanyonge, wake kwa waume na watoto. Pembeni ya Palestina kuna nchi zimezunguka, nchi za Kiarabu. Kwa mbali zaidi ipo nchi ya Saudi Arabia, japo kuna baadhi ya watu hasa wenye akili za kufikiria kwamba Mwarabu ndio dini, kumbe Mwarabu sio dini. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wapendeni Waarabu kwa mambo matatu tu. Mimi mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu, Qur'ani imeshuka katika lugha ya Kiarabu, na siku ya Kiyama watu wataongea lugha ya Kiarabu. Na ninaposema Saudi Arabia sina maana Waarabu wale. Wale Waarabu ni wanyonge kama mimi na wewe, wako chini ya sheria ambazo tunaambiwa za Kiislamu, lakini na udhalimu unatendeka pale pale. Nataka nikuoneshe hili tukio uliangalie kwa umakini. Mtoto wa Kipalestina ambaye ni maskini, yuko katika nchi ya vita, amewekwa jangwani, amepewa majani ima na wazazi wake ima na watu wanaomwangalia. Baada ya kuwa njaa imemkamata barabara, hana chakula, hana pa kwenda. Mtoto huyu wallahi billahi anakula majani. Saudia ipo, nchi za Kiislamu zipo kama Qatar, Kuwait ni nchi tajiri sana hii Qatar. Kuwait nchi tajiri sana.
Ambao Waarabu wao waliandaa kombe la mpira, kombe la dunia, yani mradi tukufanya anasa, kombe la dunia wakatengeneza na viwanja vya dharura temporary, wakafunga, baadaye walipokwisha mpira wakafungua. Hii ndio akili ya Waislamu wa dunia hii. Hivi kweli angekuwepo Nabii Muhammad, Waislamu wana matatizo duniani, mnakwenda kutupa pesa kwa ajili ya watu wacheze mpira, kuna faida gani pale kwenye mpira? Sasa na Waislamu walivyokuwa wajinga duniani, wakaona kwamba ni jambo zuri Uislamu unatangazwa. Unajua Waislamu wengi tatizo, tunaendesha dini kishabiki, sio kwa kanuni za dini. Akaitwa Dr. Zakir Naik aende pale kwa sababu waliomuita ni matajiri, na Waislamu hawezi kumpinga tajiri. Na watu wengi wa dini tunahubiri ili tupate hela, sio tupate thawabu. Wengi watu tunahubiri ili tupate hela, tupate maisha, sio tupate thawabu. Kama ni thawabu, basi ina utaratibu wake namna ya kuiendea. Yaani kwenda kutangaza dini kwenye kombe la mpira, ina maana usingechezwa mpira dini isingetangazwa. Ni sawa na mtu amefua kanzu akasuzia mkojo, alafu anasema nimevaa kanzu. Ni kweli kanzu, lakini ulichokifanya sicho. Ni kweli unahubiri dini, lakini unapoihubiria sipo, na hao unaowapelekea Uislamu sio. Oh, wamesilimu watu, wamesilimu. Haya, waliosilimu pale wako wapi sasa? Mnawajua wako wapi? Kwa Uislamu hauhitaji mambo ya ovyo, tuende kama alivyoenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi Mtume alicheza mpira akaita mashehe waje wahubiri au maswahaba au swahaba gani alifanya hivyo? Kwa ni mambo ya kujitengenezea, ya kunia nasa. Waarabu wao wangekuwa ni wakweli katika dini, wallahi billahi tallahi, na hapa kwa pesa walizonazo kuandaa kombe lile la dunia, wangesema wazisukume maeneo yenye shida ya Waislamu katika nchi za Afrika, Uislamu usingekuwa dhalili namna ya Afrika. Saudi Arabia leo hii anamchukua Messi, anamchukua Ronaldo. Pesa anazolipwa Ronaldo sio na serikali. Ronaldo kuchukuliwa na serikali. Si kwamba tunasema Waarabu sio wote, kwamba Waarabu wote wa Saudia ni wacha Mungu. Wamo mafedhuli na majahili. Wamo ndani ya Saudi Arabia. Na wamo wanavioni wacha Mungu wema. Lakini wao wanaviona kisudia, bado mimi nasema naona na wao ni sehemu ya tatizo. Lazima tuseme ukweli, msione wanavaa vilemba mkaona ndio. Hapana, tueleze watu ukweli. Mimi toka nimekuwa Muislamu mabwana, sijawahi kumuona Mwarabu wa Saudi Arabia amekuja Afrika akafanya mkutano akawaambia Waislamu hii ndio dini. Wallahi billahi sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona. Naona wazungu wanatoka na misalaba yao Ulaya wanakwenda mpaka Umasaini, na hii ndio kazi walifanya maswahabu wa Mtume. Na waona Waarabu wako kule kule wanajinyanyapaa. Mwarabu anaona kinyaa, anaona kero hata kukupa mkono wewe Mwafrika Muislamu mwenzake. Wazungu wanafanya jitihada usiku na mchana kupromote Ukristo na kuleta kuwekeza. Waarabu wako wapi? Mimi wewe kusikia Mwarabu Popo John Paul wakati ule rais alikuwa Mzee Mwinyi, alikuja hapa Tanzania, akaenda Bujumbura, na juzi juzi hapa alikwenda Kongo. Ni nini inamaanisha ile? Ile ni kuwapa homework, kuwapa pause wa Kristo. Waislamu, mbona tujawahi kuona Mwarabu yeyote anakuja huku kuhubiri dini? Alikuwa ananiambia kijana mmoja anafanya kazi pale Loliondo kwenye kitalu cha Mwarabu mmoja, simtaji, mfalme wa Dubai huko. Wallahi wa billahi wa tallahi, aliyoniambia mfalme yule anavyotapanya pesa. Kwa kweli mwenyewe alisema kwa kweli basi Waarabu hamna kitu. Aliniambia Waarabu finishing, hamna kitu, ni empty empty. Anasema yule Mwarabu anakuja na ndege la kifahari. Subhanallah, kuna mambo mengine hata siwezi kuyasema, ni aibu. Mwenyezi Mungu awanusuru. Sasa nikajiuliza hivi, ile pesa yote anakuja kuchezea huku, kama angelikwenda kupeleka maeneo yaliyokuwa na Waislamu na Uislamu, hivi hali ingekuwaje? Ya Rabbil Alamin, hali ingelikuwaje? Sasa hebu angalieni clip hii, mtoto anakula majani. Iangalie, hebu tuweke kidogo, hebu iangalieni.
أكلت حشيش الأرض فالجوع جائر، ونحن نمدد للعشاء موائدا.
أكلت حشيش الأرض من فرط شدة، ونحن نكدس بالزبالة زائدا. فآه لقومي إن نظرت لطفلكم يلوج حشيشا بالفلاء وحاصدا. أما كان حقا أن نقدم فضلة إلى كل طفل قد تمدد كاسدا. فآه وآه والقلوب تمزقت، وأدعوك ربي أن تسدد ماجدا.
Nafikiri mmeiona huyu mtoto wa Kiarabu hana chochote, maskini ya Mungu, anashindia majani kama ng'ombe, kama mbuzi. Mwarabu anakula kuku usiku na mchana. Hebu mwangalieni sasa tena huyu mtoto wa Kifalestina analia kwa njaa. Kwa wale mnaosikia Kiarabu mtasikia hapo. Analia kwa njaa. Halafu angalieni chakula anachokula Msudia. Halafu muangalie mama wa Kiarabu hapo analia, anaomba. Alafu muangalie mtoto wa Kiarabu wa Kifalestini ambaye yuko nchi yenye dhuruba inaishinda na mizinga na bunduki na risasi. Mumwangalie alivyopewa mkate anatoweza kwenye maji. Alafu angalieni Mwarabu wa Saudi Arabia anavyokula chakula na kusaza kwa anasa. Enyi Waarabu mcheni Mungu. Ninyi Waarabu mcheni Mungu. Hebu tuweke hiyo waione.
تعبتنا جوعانين. والله جوعانين يابا.
ليش بتعيط؟ ليش بتعيط؟
رسموا سوا صورة وطن وأول شرف.
جيبوا جيبوا جيبوا.
بردانين وجوعانين. والله حرام الكذب، أنا جوعان وعطشان.
حرام الكذب.
حرام.
ظلم في كل مكان، صمت ساد الأوطان. ظلم في كل مكان، صمت ساد.
Nafikiri mnaona ndugu zangu watukufu. Je, huu ni Uislamu? Na wanatuambia wataalamu wa mambo ya lishe katika nchi ya Saudi Arabia, kwa kila siku Msudia, kila siku anatupa zaidi ya tani 50 ya chakula. Yaani masazo waliokula mpaka watu wakasaza. Iwe kuku, iwe mbuzi, iwe samaki, iwe ngamia, iwe mchele, iwe tende, tani karibuni 20,000 ya chakula wanatupa walichokula na kusaza. Yaani hawana pa kupeleka chakula. Wapalestina wanakufa njaa. Sasa mimi nikajiuliza, hivi kwa akili ya kawaida tu Saudia au huyu Mwarabu anaweza akamhurumia Mwarabu Muislamu wa Afrika? Tunazungumza haya, hatusemi tunawachukia Waarabu, tunazungumza mambo ya ukweli. Na unajua sisi hatutaki kusema ukweli. Ukizungumza ukweli mtu anakuchukia. Labda alipewa visenti au visadaka na Mwarabu Msudia, basi yeye ndio anataka kulazimisha kwamba tusifu kwa kupewa kwake sadaka, kwamba watu wote wanatendewa. Hakuna. Tunaangalia jambo lenye lazima, wenye ulazima wa kusaidiwa. Kuna watu wana ulazima wa kusaidiwa, usipowasaidia unapata dhambi kwa Mungu. Unapata dhambi ndio. Haiwezekani wewe unacho na Mungu kakuruzuku neema ya maisha, Muislamu wenzako hata asiyekuwa Muislamu anadhalilika, wewe ushinde kumsaidia. Sudani watu wanakufa, Somalia watu wanakufa. Sijawahi kumuona Msaudi Arabia ameshuka pale kapeleka msaada, sijawahi kuona. Sasa hawa tuache, hawa ni Afrika, labda na wanyanyapaa, anaona hawa ni over stupid tu, hawa ng'ombe ngili kavimba hawa, waache huko Afrika wafie wauane. Lakini Palestina ni Waislamu wote watupu kwa asilimia 98 na ni Waarabu wenzake. Waarabu mcheni Mungu. Nikurudisheni kwa haraka, muda wetu leo ni mchache.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, nimekumbeni kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana. Mbora ni yule anayemcha Mungu. Sasa hapa inaonyesha msudia nukta ya ucha Mungu kwake haipo. Kwa hiyo ubora kwake unakosekana. Mbora ni yule anayemcha Mungu. Labda nendeni mkasome historia hii. Somalia miaka ya nyuma kabisa huko historia inatuambia, wakati wa Saudi Arabia bado giza kabisa, Wasomali walikuwa na neema ya hatari, wanakula milo mitatu na kusaza. Inasemekana historia hiyo, kama hamjasoma someni kwenye vitabu vya kihistoria au waulizeni wazee wa Kisomali, nafikiri historia watakuwa wanajua. Wakati wa Somalia haina vita, yote ni Waislamu tu. Wasomali walikuwa wakichinja mbuzi, anampasua mbuzi, anachukua maini tu, mbuzi yule anatupa, kwa neema alizokuwa amewapa Wasomali. Wallahi, historia inasema Wasomali waliwahi kuisaidia Saudi Arabia. Wakati huo Saudia bado jangwa, wanakufa na joto jangwani. Somalia hii mnaiona sasa hivi wanauana, iliwahi historia kusema iliwahi kuisaidia Saudi Arabia. Kama msomi historia, someni historia mta. Zanzibar hii mnayoisikia hivi sasa iliwahi kuisaidia chakula Uingereza. Labda tukuelezeni kama msomi tu historia. Hii Zanzibar hii mnayoiona hivi sasa, Zanzibar hii wakati huo iliwahi kuisaidia Uingereza chakula. Someni historia, iko wazi. Na uwezo ukaishi mwanadamu bila kuwa unafuatilia historia, utakuwa ni mjinga tu maisha yako yote. Na ufuate historia yenye ukweli. Sasa haya katika neema walizozipata hizo wa Somali, wakaweka kufuru ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Walikuwa wakisaza, Mungu kavuruga ile nchi, waliwadharau wanavyuoni, wakaua mashehe. Leo Somalia imekuwa ni nchi, ni kiwanja wa vita wa wenyewe kwa wenyewe. Somalia lugha moja, dini moja, Mungu mmoja, kibla kimoja. Duniani, sio Afrika, duniani, katika nchi ambayo haijawahi kujengwa kanisa toka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba ni Somalia. Katika nchi ambayo haijawahi kutawaliwa duniani ni Ethiopia. Historia ya kweli, someni historia. Somalia ndio nchi pekee yake haijawahi kujengwa kanisa, wote ni Waislamu. Labda hivi sasa katika Wasomali milioni unaweza kupata Wakristo wawili, labda kwa hivi sasa, na hao ni wale wanaenda Ulaya wanakuwa ma half caste, lakini pure original warrior huwezi kumkuta ni Mkristo. Lakini ulizeni kitu gani kinafanya Somalia watu wauane mpaka leo? Je, walivyoanza kuuana kabla ya Al-Shabaab walikuwa wakipigana kwa ajili ya ukabila, au Ogadeni au Isakia au Jalel, wameuana kwa ajili ya ukabila. Je, Uislamu unataka hayo? Kwa sababu ya kutokuamini maneno ya Mungu na kuyafuata. Kwa hiyo leo nimeona nilizungumza li enyi Waislamu, hebu amkeni muiangaze muione dunia. Kuna Waislamu Mungu kakupeni neema ya fedha ya kiuchumi. Saidieni Waislamu wenzenu. Wasaidieni Waislamu wenye matatizo. Mwisho kabisa na kuwekea kwa wale Waislamu wa Tanzania. Hii clip imerushwa na Muislamu wenzangu, hakuniambia niirushe, lakini nakuonesheni mfano. Hapa ni Pemba. Hebu kama ipo turushie, hebu irushe. Nafikiri ipo, iachie naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo duniani. Tupo mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya Micheweni, na hapa tulipo panaitwa Tondoni. Watukufu Waislamu, hawa unaowaona wote kwa jumla yao wapo watoto 7. Ni mayatima hawa ambao wamefiliwa na baba yao, na huyu unayemuona ndiyo mama yao. Watukufu Waislamu, mayatima hawa toka amefariki baba yao wamekuwa wakiishi katika maisha ambayo ni ya unyonge sana. Na ni nani wa kuwasaidia kama si mimi na wewe? Tazama hapa mahali wanapoishi watoto hawa, wanaishi katika maisha ya unyonge sana. Ukitizama aina ya nyumba yao wanaoishi, hali yake ni kama hii. Watukufu wa Islam, tazama mazingira haya unayoyaona. Humu ndio ndani ambamo wanaishi watoto hawa. Leo kwa sababu wamekosa baba na hali yao imekuwa ya unyonge kama hii. Ni nani wa kuwasaidia? Ni mimi na wewe ndio wa kuwasaidia. Kwa hivyo, kwa yoyote ambaye atakuwa tayari kuwasaidia mayatima hawa ili na wao wakapata sehemu ya kustirika, basi tuwasiliane kupitia nambari za simu ambazo nimeziweka hapo. Lakini juu ya hayo, kama kuna mtu ana mchango wa aina yoyote, kama chakula, nguo au chochote ambacho kitakuwa kina maslahi juu yao, basi pia tunamkaribisha aweze kuwasaidia kulingana na hali zao. Watukufu wa Islamu, ukitizama kwa uhalisia hasa wa kibinadamu, tizama, hii ndio nyumba ambayo wanaishi na hapa ndimo mahali ambapo wanalala watoto hawa. Je, mimi na wewe tunaweza kuishi katika maisha kama haya? Lakini kwa sababu ya unyonge na kudura yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ametokezea hayo. Hivyo tuwasiliane kupitia nambari zangu za simu. Mimi ni ndugu yenu katika iman Masoud bin Ali bin Salim Al-Mazrui. Wabillahi tawfiki wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hapa ni Pemba, mnaona watoto hapo? Hao watoto wote ni yatima, hawana baba wala mama, hawana baba ila wana mama. Angalieni banda wanalokaa, na huyo bwana anaombea msaada. Angalieni banda wanalokaa hawa vijana wa Kipemba, mama yao Mpemba, na ni Waislamu watu wako ndani ya Pemba. Ukiangalia wafanyabiashara wa Pemba wote pale Pemba nzima, 90% wafanyabiashara ni wa Pemba. Ukija Unguja mjini, darajani pale pote maduka ya Wapemba. Lakini wallahi na hapo kwa dini ya Mungu, sijapata kusikia Zanzibar kwamba kuna Mpemba amefilisika kwa ajili ya kutoa pesa yake kumpa Muislamu mwenzake au kufanya kazi ya Mungu. Ila ninao ushahidi wakati wa Maalim Seif, wakati wa Profesa Lipumba, kuna Wapemba walifilisika kwa ajili ya kuisaidia CUF. Walitoa uhai wao kwa ajili ya kuinusuru CUF. Sio dini ya Mungu, sio dini. Maneno yanauma na mtachukia sana, lakini ukweli utabaki kuzungumza ni ukweli. Siasa ina nafasi yake, lakini dini ndio kipaumbele katika maisha ya mwanadamu. Hivi kweli kwa Uislamu uliopo Zanzibar, Unguja na Pemba ni wa kushindwa kumsaidia mama huyu yatima watano, watoto yatima zaidi ya watano? Yatima mnashindwa kumsaidia? Unguja na Pemba wakazi wako 1,100,700 kwa sensa iliyofanywa mwaka jana, mwaka juzi. 1,100,700. Tufanye Waislamu wenye maarifa na akili, wenye uwezo wa kusali sala tano na kadhalika. Unguja na Pemba tufanye Waislamu wawe 500,000 tu. 500,000 wanaingia msikitini. Kila Ijumaa mashehe wote wakubaliane, kila Muislamu atoe shilingi 2,000. 2,000 tu kila Mzanzibari aje msikitini. Unguja na Pemba Waislamu 500,000. Kwa Ijumaa moja wakitoa 2,000 mbili, tutakusanya bilioni 1. 1 billion inaweza ikasaidia maskini kuliko huyu, na ikasaidia maimamu na mashehe na walimu wa madarasa. Lakini Waislamu wako wapi wa kufanya hayo? Hiyo Zanzibar. Waislamu kila wakilala wanafikiria vyeo vya dunia tu Zanzibar. Kila wakilala wanafikiria vyema vya dunia, nitatawala vipi, nitakuwa mbunge na watu wangu, nitakuwaje diwani, nitakuwaje sheha, nitakuwaje mimi mtaimu yule. Anaangalia madhaifu ya mwenzake akamwadhiri. Ndio kazi ya Waislamu Zanzibar. Hakuna dini yoyote huko kusali. Mungu anasema msizani ni wema kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati kusali, sio wema. Kwa ndugu zangu, nimeamua leo niyaseme haya kwa uwazi na upana, ili Waislamu tujitafakari, tuko wapi, tunakwenda wapi. Hii pepo ya kujidanganya kama tunavyotaka sisi ni failures. Tumefeli kabisa. Pepo ya Mungu ili tuipate lazima tukubali kufuata Mungu anavyotaka na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hauwezi ukapata pepo kweli kama Mungu kakupa maisha alafu ukaona maisha yako wewe ya milo mitatu hayana msaada wowote katika jamii iliyokuzunguka. Nenda kajiulize, una matatizo. Una matatizo makubwa sana. Dini inakufa Afrika kwa sababu watu hawana uchumi, na viongozi wa dini wengi katika nchi za Kiafrika hawaangalii dini, wanaangalia matumbo. Badala ya kuangalia program za kidini, wanaangalia programu ya matumbo yao. Yuko tayari kumfuata tajiri au mtawala akaombee tumbo lake, atengeneze slogan ya uongo ili tumbo lake lijae, lakini hayuko tayari kupigania Uislamu wa mtaani kwake au Uislamu wa mkoani kwake, wilayani kwake au kijijini kwake, hayuko tayari. Hivi hata kwa akili za kawaida tu mitume angekuwa namna hii, tungepata maisha ya dini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanavyuoni wote ni warithi wangu mimi Mtume. Sasa yeye nafikiri ni kulisi vilemba na kanzu, ni kulisi akida sahihi. Mtu anakuambia mimi salafi, mimi salafi, wewe salafi kwa lipi? Nimefuga ndevu. Allah, wewe una akili sawa sawa? Uwe salafi kwa ajili ya kufuga ndevu? Salafi na maana wema waliopita. Sasa tunakuuliza kama unafuata vitendo vya wema waliopita, kina Omar, kina Abubakar Sadiq, wale walitoa, wewe mbona utoe? Walitoa nusu za mali mpaka watu walifilisika kwa ajili ya Allah. Wewe mbona utoi? Maskini wako chungu mzima, mbona utoi na usalafi wako? Sasa hapa ndipo tunapofeli.
Tunajipachika majina mazito yenye kutisha, ukiyatamka mpaka ngozi na kutetemeka, lakini nafsi hamna kitu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sole. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi hili nimeona nilisimulia kwa ufupi. Nimalize na tukio moja ambalo ndugu yetu amekuwa na comment kila wakati. Anasema vijana, nimezungumzia kuhusu yule Mkristo. Nataka nikuelezeni kipengele hiki ndio mjue kwamba Waafrika wengi na hasa hao watu wanajiita Wakristo Kristo au wa chini hawa wana matatizo sana. Tena matatizo makubwa sana, makubwa mno. Mzee Pako aliwaambia Wakristo wengi hamsomi, na hasa nyinyi mnajiita walokole. Hamsomi. Mimi ulokole naujua, nimekaa katika ulokole miaka 6 na nimekuwa mchungaji wa makanisa ya Kipentekoste miaka 6. Alhamdulillah. Sorry. Katika watu wasiojitambua ni hawa walokole. Uelewa wao ni mdogo sana. Mkatoliki anauelewa kwa sababu ana kitu kinaitwa mafundisho ya kipaimara, mafundisho ya komunio, mafundisho ya ndoa. Wana mafundisho mengi sana, japo kwa wasomi Biblia, wanasoma katekisimu, lakini kidogo wana mafundisho. Watu wanaojifanya wa Sabato wanauelewa mkubwa sana Sabato. Watu wanaojifanya kwamba wao wako right ni hao wanajiita walokole, wakereketwa, sio waumini, wakereketwa. Sasa mmoja jana anakurupuka ananiambia, anasema wewe Mwaipopo sasa hivi umeacha kuhubiri umekuwa mtangazaji. Sasa hivi kwa akili ya kawaida tu hapa mimi natangaza. Hapa mimi nahubiri, naonya, nakemea na natoa njia mbadala. Angalieni, eti sasa mimi nimeacha kuhubiri, sasa nimekuwa mtangazaji. Mwingine akakurupuka anasema, oh, wewe kila siku lazima wataje Wakristo, Wakristo lazima ni wataje. Mbona ukumuuliza yule Mkristo anayetaja Uislamu? Nyinyi kila kukicha mnaushambulia Uislamu, mbona sasa tuseme? Na mnaogopa nini tusitaje Ukristo? Na nishakwambia Ukristo mimi nautaja, Qur'ani imeshautaja. Qur'ani imeutaja Ukristo zaidi ya mara 4. Zaidi ya mara 4 imeutaja Ukristo. Mungu anasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mnasara au wala Mkristo. Mungu kautaja Ukristo hapo. Sasa utaniambiaje mimi nautaja Ukristo? Ungekuwa humo ndani ya Qur'ani mimi nisingeutaja Ukristo. Aya nyingine tena 51 Mungu anasema hiyo ni 3 au kama 5 kama sikosei. Mungu anasema enyi mliamini msiwafanye Wakristo na Mayahudi kuwa marafiki kwenu. Mungu kataja. Sasa unaponiambia mimi nimetaja Ukristo na kushangaa wewe unautaja Ukristo ili upate maarufu, uuze mafuta yako ushirikina. Haya ushirikina uko wapi? Au jua tamaa na ushirikina? Acheni ushamba. Kama mafuta mnauza huko, mnatapeli watu, mnaweka michango, mnamea michango ya Israeli, mbona msemi? Sisi Waislamu tuna maarifa, tuna akili, hatufanyi vitu vya hovyo. Kama maarufu nikueleze brother, mimi nimeanza kuwa maarufu kabla ya YouTube. Toka nikiwa ndani ya Ukristo mimi ni maarufu, siku na silimu mimi maarufu, mpaka nasomeshwa na kupewa maelekezo ya dini ya Uislamu mimi maarufu, na sihitaji umaarufu wa dunia, nahitaji umaarufu kule kesho kwa Mungu. Umaarufu wa dunia hauna lolote wala chochote, ni empty tu, ila umaarufu tunaotaka ni wa kesho kwa Mwenyezi Mungu. Hapa duniani hakuna asiyenijua. Jua Burundi wananijua, Afrika Mashariki na Kati yote, mpaka Ulaya, mpaka Warabuni, wallahi watu wananijua, lakini umaarufu huo hamna lolote. Umaarufu wenye thamani mbele ya Mungu ni wewe kufaulu siku ya Kiyama na kutenda mema mbele ya Mungu, ndio utakuwa VIP. Sasa wewe usifikiri unatafuta VIP wa dunia, na ndio maana huoni ukuti Mwaipopo anatembea na lectures. Umkuti shekhe yoyote, imamu yoyote Tanzania anatembea na lectures kama mlivyokuwa nyinyi viongozi wenu. Sisi hatuhitaji umaarufu wa dunia, tunahitaji umaarufu wa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa unazungumza maneno kama mtu aliyekunywa kangale imechacha. Hayo ni maneno mtu aliyekunywa kangale iliyochacha kabisa. Nakueleza kabisa kabisa. Au ni mtu aliyevimbewa chibuku. Ndio maneno yake hayo. Sasa nimalize na kurudia tena, kama kuna mtu anahitaji huduma ya kitiba inshallah isiyokuwa na shirki, wala makandokando yoyote ya ushirikina, tutampatia. Namba zetu za simu ziko hapo kwa wale wanaohitaji wenye maradhi yafuatayo ya kishirikina, tutamsaidia inshallah. Unaweza kutupigia simu ukiwa nje. Watu wenye matatizo makali ya anakuwa na dalili zake, kichwa kinauma, miguu inauma, tumbo kujaa, kufa ganzi, na wale ambao anahisi kwamba ana sukari, wallahi na kuapia billahi tallahi, dawa ya kumaliza sukari kabisa na inakuisha, utapata ipo. Mungu anaweza. Narudia, yeyote akiwa Ulaya, akiwa Afrika, akiwa Uarabuni, kama anayo sukari imemkamata vizuri, na kwa pia wallahi wabillahi watallahi thumma wallahi, nakupa dawa ya kwenda kurekebisha kongosho yako na inakwisha kabisa insha Allah biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na uwezo wake inakwisha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. La msingi umefanya research ya kutosha, ukazindua dawa yenye uhakika inaweza kusaidia, ikafanyiwa majaribio, ndiyo, na ni dawa sahihi kabisa ambayo haina shirki wala haina sumu wala kemikali yoyote kwenda kukumaliza. Inakwenda kutengeneza immunity yako mwilini, inakwenda kutengeneza kongosho yako, na utakuwa vizuri. Hata kama umekonda utanenepa. Alafu kawaida ya sukari, pressure, gauti umaliza nguvu za kiume. Takupatia na virutubisho vya kuamsha hisia za tendo la ndoa, utashiriki kama kawaida. Alafu takupangia diet yako ya kula. Wallahi nakwambia ndani ya mwezi mmoja naifuta sukari yote, na utakuwa safi, utakula chakula vizuri na utatembea vizuri. Ili nataka nikuhakikishie, wala usiwe na wasiwasi. Ili nataka nikuhakikishie, wala usiwe na wasiwasi. Kwa 100%, kwa 100%, kama mtu anayo sukari hiyo, mimi nakwenda kuifuta. Mimi nakushukuruni sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Karibu katika channel ya Sheikh Mwaipopo TV, utapata vipindi vingi vyenye maana kubwa na maelezo marefu yasiyokuwa na makandokando yoyote. Channel ya Sheikh Mwaipopo ni channel inayotoa maelekezo, mafundisho na kukemea. Kwa uwezo wa Mungu inshallah utaona haya tunayokueleza. Ukituhitaji namba zetu ziko hapo, tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL, iwe Marekani, Warabuni, kokote. Watu wa Marekani, watu wa Ulaya, watu wa Warabuni, mnaoza miili, mnapata masukari na dawa mnakosa, mtapanda, mtakuja kuwa kutengenezwa figo ziharibike. Kama huko ndani, mfano kama Omani, Katari, Kuwait, Saudia, mavyakula mnayokula yote ni sumu. Nipigie simu nikupe dawa ya sukari ili uweze kutengeneza afya yako ukaendelea vizuri kwa uwezo wa Mungu. Usione aibu. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo mumbua. Sasa usifiche maradhi ukaja kumbuka. Wewe nipigie simu inshallah nitakusaidia. Mimi niwashukuru sana. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.